Na serikali unaolenga kudhibiti uuzaji wa vileo. Kama mwandishi wetu Faith Wangari anavyofafanua, wanalalamikia hatua wakidai inaweza kudhoofisha biashara zao.
Wafanyi biashara katika sekta ya vileo kaunti ya Kirinyaga sasa wanaitaka bunge la kaunti ya Kirinyaga kuhakikisha ushirikishaji wa umma kikamilifu kabla ya kupitisha miswada. Wameongeza kuwa sekta ya vileo na burudani inayoajiri maelfu ya vijana na kuchangia mapato ya kaunti, na hivi sheria yoyote mpya inapaswa kulinda biashara huku ikihakikisha uwajibikaji.
Anataka kukunywa soda, aende akakunywa kwa kona ile. Mtu anataka kukunywa kachai kwa kona ile ingine. Mtu anataka kanywaji kwa kona ile ingine. Hii yote bwana, si sasa ni kumaanisha hii restaurant imechukua shamba ya mtu yote. Whereas katika mbasi ile tuko nacho ni ploti ya 50 by 100. Hiyo bwana, hiyo tukasema hiyo tumeondoa kabisa.
Wadau wanasema mazungumzo ya pamoja pekee ndiyo yatakayohakikisha sheria zinazodhibiti vileo zinapita bila kuwa riziki ya wananchi.
Wasifinyiliwe waambiwa ati hawatapewa license ya bar and restaurant. Halafu tunataka kama na licenses isikuwe inapeaniwa pale county headquarter. Kwa nini licenses tunaambiwa to correct county headquarter? County zipelekwe sub county headquarter kule mashinani, kama license hizo zingine. License ya butchery, duka, mahoteli na zingine zote zinapelekwa kwa sub county level.
Faith Wangari, TV47, Nairobi.
Kwingineko, chama cha